Alikuta watu wana package ule mwezi wa Ramadhani vyakula vya futari Mombasa. Sasa bwana mmoja anaduka pembeni, akawa kila akipita akienda msikitini akiwakuta wale watu anasema mashallah, Mwenyezi Mungu awalipeni kila la heri, anawaombea dua. Wale mabwana walikuwa wana package vile vyakula vya watu kufuturu wale maskini. Wenzetu wana package vile wanapitisha katika kila nyumba. Ni kikundi tu kimejitengeneza cha vijana walikuwa wakifanya amali ile. Yule bwana mwenye duka Muislamu kila akipita pale kwenda msikitini anawaombea dua. Siku moja wale mabwana akasema hivi, huyu bwana tumeshawahi kumpitia huyu? Wale wakasema hapana, lakini mbona anatuombea sana dua, ngoja na sisi tujaribu, ngoja na sisi chetu tutakupamoja. Wale shilingi 35,000. Basi wakamwendea pale, bwana, si unaona harakati ile tunafanya na wewe unapita kila siku pale, na wewe unaonaje? Akasema sitoi hata saladi moja. Uislamu akasema sitoi hata saladi moja. Basi akaishi, baada ya kuishi muda ulipita akafa. Alipokufa duka lile akarithi mwanawe, wakaona hebu tumjaribu mwanawe, wakaenda kwa mwanawe, mwanawe akasema sitoi hata skonsi moja. Kwa hiyo ubakhili kumbe huwa unarithishwa. Sasa mtu unakuja msikitini, maana hata vijora siku hizi wanatengeneza vina mifuko. Mtu anakuja na kanzu haina mfuko, yaani hapo hata kama utasema aya za motoni, mimi sitoi kitu. Sasa kaja hana hela afenyeje? Kwa hiyo hii tunaiendekeza, tunalimbikiza ubahili huo unarithiwa.